Na shirika la umeme TANESCO wilayani Temeke imeendesha operation ya ukaguzi kwa wateja wake katika maeneo mbalimbali wilayani humo na kugundua wizi wa umeme pamoja na kujiunganishia umeme kinyemela katika eneo la kutengeneza fenicha la Keko jijini Dar es Salaam.
Afisa uhusiano wa TANESCO wilaya Temeke Amon Michael amesema katika zoezi hilo la kushtukiza wamefanikiwa kuwatia mbaroni watu watatu, huku uunganishaji usio salama wa umeme ukiwa umefanyika katika eneo la viwanda la kutengeneza fenicha kinyume cha sheria. Amesema katika eneo hilo nyaya za umeme zimesambazwa na kufukiwa chini, huku kukiwa na takataka za mbao ambazo zingeweza kuleta madhara makubwa endapo itilafu ya umeme ingetokea.
Kawaida tumejipangia mpango wa kukagua, kufanya operation hii ya ukaguzi wa ghafla kama nilivyofanya leo, na tumeanzia hili eneo, na kwa leo tu tumeweza kunasa ambao wanajiungia moja kwa moja wateja watatu, lakini wengine mita zina shida, wengine wamefanya wiring ambayo sio ya kawaida, ambayo sasa tumeona tukate umeme moja kwa moja. Mpaka dakika tumeshakata akaunti 5. Tunaendelea na operation.
Mmoja wa wamiliki wa kiwanda katika eneo la Keko, Bwana Samson Mwakasege, amekiri kuwapo kwa tatizo hilo, ingawa aliwatupia lawama baadhi ya watu aliowapa dhamana kuwa ndio waliofanya usambazaji usio salama, huku wakiendelea na matumizi bila kujali usalama wao.
Kwa aina nyingine niseme tu kwa sababu ya njaa na shida za watu wanachukua nafasi wakati mimi nilipokuwa sipo, wakachukua maeneo mengine na kuweka nyaya mbalimbali. Vitu vingine nilikuwa sijatambua, hivi saa hizi ndio natambulishwa. Kwa hiyo kwa aina nyingine ni kwamba mimi sehemu ya kwangu ninajua kabisa ni halali na imetumika halali, na sehemu zingine nyingi ambazo kama kutakuwa na matatizo nimekuwa nimetoa mara kwa mara taarifa TANESCO. Yeah.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.